Haleluya. Mwambie mwenzako, komboa lango la muda wako wa faragha na Yesu. Mwambie komboa lango lako la muda wako wa faragha na Yesu. Mwambie komboa lango lako la muda. Naona imekuwa ndefu, tukatize mara mbili. Komboa lango lako la muda. Mwambie komboa lango lako la muda. Muda wako wa faragha. Muda wako wa faragha na Yesu. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka wa 9. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9, mpaka wa 8. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili ya Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, nami nitasoma. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Haleluya. Hiyo ni Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitarudia tena kwa haraka. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuza sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwako hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Yesu akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Maombi yetu ya leo tunakwenda kuomba Mungu tunakwenda kufanya maombi ya kukomboa muda wetu, ule muda wa faragha na Yesu. Sema muda wa faragha na Yesu. Sema muda wa faragha na Yesu. Tunakwenda kumuomba Mungu, tunakwenda kuomba Mungu atupe akili ya kukomboa muda wetu wa faragha na nani? Muda wa faragha na nani? Na Yesu. Muda wa faragha na Yesu. Faragha ni nini? Hem, tuangalie tujione faragha. Faragha ni nini? Faragha ama faragani ni mahali ambapo mtu ama watu wanakaa peke yao, hawataki mambo yao yasikike. Ni watu wawili wamekaa wamesema tunakwenda faragha, si ndio? Haleluya. Watu wawili wanaamua kwamba tunakwenda faragha, tunataka sehemu yenye utulivu ambapo kuko shwari, hakuna makelele, tunataka tukaongee, tukadiscuss mambo yetu. Amina. Inaweza kuwa watu wawili ama watatu, watu wachache ama watu wawili.
Sema faraga. Sema faraga. Hey. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu wanakwenda, watu wawili ni sehemu, ni mahali ambapo wengine wanakwenda mafichoni, wengine wanasema wanaenda chemba, wengine wanaenda pembezoni, lakini wanakaa pale kwa ajili ya kufanya mambo, kufanya mazungumzo ya siri. Haleluya. Ehe. Sasa tunaona Yesu hapa alienda faragani, yeye wake watatu, Petro na Yohana gani, alienda juu mlimani faragani. Sasa na sisi kama Wakristo tunatakiwa mara kwa mara, kila siku in fact, kwenda juu mlimani faragani na Yesu. Tunatakiwa tuwe na muda wa faraga na nani? Unatakiwa kuwa na muda wa faraga na nani? Na Yesu. Na haya ndiyo maisha ambayo Yesu amekuwa akiyaishi. Asubuhi na mapema amekuwa akiamka na kwenda kuomba faragani peke yake. Unaona, anasema akaondoka akaenda kuomba kusali peke yake. Haleluya. Nitasoma mistari michache ambayo inathibitisha neno hilo kwamba hiyo ndio ulikuwa utaratibu wa Yesu na alikuwa anapenda sana mambo kuweka hivyo faraga. Haleluya. Soma kitabu cha Mathayo hicho hicho sura ya 14 mstari wa 13. Mathayo 14:13. Mathayo 14:13. Anasema Yesu naye aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Akaenda mahali pasipo na watu wapi? Faragani. Ukisoma mstari wa 23 hiyo hiyo 14, hiyo hiyo Mathayo 14 mstari wa 23 anasema, tuanzie mstari wa 22, anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na alipokuwa jioni alikuwa huko peke yake. Sema faragani. Sema faragani. Ehe. Kwa hiyo faragani hapo ni mahali ambapo unakuwa mtu yuko peke yake ama na watu wachache. Katika ulimwengu ukisema mikataba mikubwa, makubaliano makubwa makubwa yanafanywaga faragani, si ndio? Haleluya. Hauwezi kusikia watu wanasaini mikataba mikubwa mikubwa hadharani. Yaani hiyo mpaka ifike hadharani tayari ilishafanyika faragani. Sehemu mahali ambapo wamekaa watu wachache wakazungumza mazungumzo yao mazito mazito, wakamaliza mambo yao, wakaweka dili. Haleluya. Mwambie mwenzako unahitaji muda wa faragha na Yesu. Mwambie unahitaji muda wa faragha na Yesu. Mwambie unataka majibu yako majibu hakika ya changamoto zako. Nenda faragani na Yesu. Mwambie nenda faragani na Yesu. Hii Mathayo 17 unaona Yesu akawachukua Yohana, akachukua Petro, Yohana na Yakobo, akaenda nao wapi? Faragani. Akaenda nao faragani. Sasa kule faragani kukatokea mambo gani? Jambo la kwanza pale anasema akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Walipofika wapi? Juu mlimani faragani, Yesu akageuka sura. Haleluya. Tulifundishwa hapa Yesu wa section A na Yesu wa section gani? Wa section B. Sasa huyu Yesu wa section A aliwachukua akapanda nao mlimani. Alipofika kule, Yesu wa section B akajidhihirisha. Haleluya. Yule ambaye ni Mungu, ni Bwana, ni mfalme anayeweza yote, anayejua yote, ambaye yuko mahali pote, akajidhihirisha kwako. Sasa unapokuwa na tabia ya kwenda faragani na Yesu, utakutana na huyu Yesu wa section B. Amen. Utakutana na huyu Yesu ambaye anajua yote, anajua yote yanayokusumbua, anaona yote yanayokusumbua, ana majibu yote unayoyataka, ila mkutane wapi? Faragani. Haleluya. Mkutane wapi? Faragani. Maana yake ukutane wewe na yeye, ama watu wawili na yeye, kikundi kidogo, lakini hasa hasa leo nitazingatia zaidi wewe na yeye, mimi na yeye. Amen. Sema faragani. Kwa hiyo hapa akakutana Yesu, akageuka, wakakutana yule Yesu wa section B. Wale kina Petro, mstari wa 4 anasema Petro akajibu akamwambia Yesu, ni vizuri kwako mahali hapa, ukitaka tufanye vibanda vitatu. Maana pale alibadilika, akatokea Elia, Akatokea na nani? Na Musa. Wakatokea pale. Maanake wale wanafunzi watatu waliona nini? Waliona maono. Haleluya. Walipata maono. Walipofika kule juu, Yesu akageuka. Baada ya kugeuka, bado wakaona Eliya na Musa, wakafunguliwa macho, wakapata maono. Sema wakapata maono. Sema wakapata maono. Sema wakaona maono. Ukienda faragani na Yesu, maono ni fungu lako. Haleluya. Ukiwa na muda na Yesu faragani, utaona mengi. Utaona mambo ya rohoni na utaona mambo ya mwilini. Amen. Kumbuka pale walienda juu mlimani. Kwa hiyo walikuwa wanaona kule chini vizuri kabisa. Kule chini walikuwa wanaona mlima, wanasema mlima mrefu juu. Walikuwa wanaona mambo ya duniani, ile walikuwa wanaliona vizuri sana. Kwa ukienda faragani, au wengine wanasema unaenda, unasikia mtu anasema naenda mlimani. Haleluya. Hiyo ni lugha watu wanatumia, anasema ninaenda mlimani Bwana. Ama wengine wanaendaga maporini. Kule utaona mambo yako kwa uhalisia. Haleluya. Lakini pia utaona maono, utafunguliwa macho ya roho, utaona yale ambayo katika macho ya nyama huwezi kuona. Yesu atakufunulia, atajifunua kwako kama alivyojifunua kwa kina Petro, Yakobo na Yohana. Haleluya. Sema faragani. Sema faragani. Mwambie mwenzako ninahitaji muda na Yesu faragani. Mwambie unahitaji muda na Yesu faragani. Haleluya. Kwa unaona hapa wakapata maono. Kwa ukiwa na utaratibu wa kwenda faragani na Yesu, utapata maono mengi sana kuhusu mambo yako, kuhusu maisha, utapata nini unapaswa ukifanye kwenye maisha. Haleluya. Utapata maono ya siku, utapata maono ya wiki, utapata maono ya mwezi, utapata maono, utapata vision ya maisha yako. Haleluya. Unataka ujue ninatakiwa nifanye nini, biashara yangu nifanye nini, hiki kieje. Nenda faragani na Yesu. Mwambie mwenzako nenda faragani na Yesu. Lakini unaona hapo tena akasema, kwa hiyo wakapata maono, wakatokewa. Akipa anasema mstari wa 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Wingu jeupe, wingu ni ishara ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wingu ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa faragani na Yesu, ujazo wa Roho Mtakatifu ni fungu lako. Amina. Unapokuwa faragani na Yesu, utakutana na Roho Mtakatifu live. Utakutana naye live. Atasema na wewe live. Unajua Mungu anaongea katika sauti ndogo sana. Mungu hakai kwenye makelele. Haleluya. Kama unataka kumsikia very clear, lazima uende sehemu ambayo ina utulivu, sehemu ambayo ina ukimya, sehemu ambayo haina makelele, kwa sababu anakujaga kwa sauti ambayo ni ya chini, ya polepole, ya taratibu. Labda kama na jambo ambalo anataka kuweka msisitizo mkubwa, ilo atalisema kwa msisitizo. Haleluya. Haleluya na Mungu. Na ndio maana kila wakati mchungaji anahimiza amka alfajiri kuomba. Amka alfajiri kufanya nini? Muda wa asubuhi ni ule muda ambao una utulivu. Ni rahisi kwako kwenda faraga na Yesu, maana huku hatuna mapori, hatuna milima. Haleluya. Hatuna mapori, hatuna milima, ila tuna muda wa alfajiri ambao uko kimya, una utulivu, hata akiongea kwa sauti ndogo kiasi gani utasikia. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako nenda faragani na Yesu. Nenda faragani na Yesu. Utakutana na Yesu wa section B. Utapata maono. Utakutana na Roho Mtakatifu msaidizi wako. Haleluya. Lakini kwenye ule muda wa faragha utamsikia Mungu wazi wazi. Utamsikia Mungu. Maana walipokuwa pale wakasikia sauti ya Mungu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kumbe nikiwa faragani na Yesu, sauti ya Mungu utaisikia wazi. Haleluya. Kama na maelekezo juu yako utayasikia wazi wazi, utayasikia wazi wazi. Ninaamini kuna ambao wanaendelea na ile maombi ya alfajiri na wanaipata hiyo, wanaionja hiyo, si ndio? Haleluya.
Sasa leo Roho Mtakatifu ameituma tena kwetu kutukumbusha kwamba huu muda ni wa muhimu sana kwa Mkristo. Amina. Muda wa faragha na Yesu ni wa muhimu sana kwa Mkristo, kwa sababu Ukristo wangu, Ukristo wako unaanzia huko. Huko ndio unakutana na Mungu vizuri. Haleluya. Hata wakati unasema unataka kusoma neno, ukisoma neno sehemu ya faragha, utashangaa unachokisoma unakielewa, si ndio? Ila ukisoma sehemu ina makelele, kuna hiki kuna hiki, yani unakuwa unasoma kama vile unasoma hadithi, unaenda tu namna hiyo. Lakini sehemu ambayo ina utulivu, iko kimya, hakuna kelele, ukisoma unasoma na unapata mafunuo, si ndio? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mwambie mwenzako unahitaji faragha na Yesu. Unahitaji faragha na Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu anakusubiri muende mlimani. Anakutaka muende wote mlimani. Uko tayari kwenda mlimani na Yesu? Uko tayari kwenda mlimani na Yesu? Uko tayari kumpa Yesu muda wako wa faragha? Ili aseme na wewe, akuonyeshe akupasayo kutenda, akuonyeshe siku yako ikoje, akuonyeshe biashara yako iweje, akuonyeshe ndoa yako ina nini. Kule ndio kunaweza ukapata hayo mambo. Haleluya. Amen. Sema mwambie mwenzako unahitaji faragha na Yesu. Na leo ukomboe huo muda. Muda wa faragha na Yesu. Mwambie leo ukomboe muda wako wa faragha na Yesu. Maana huu muda wa faragha na Yesu sio mrahisi kuupata. Shetani anacheza nao kweli kweli, hakubali, maana anajua pale kuna mambo mengi sana ambayo yatafunuliwa kwako, na yakifunuliwa kwako utapiga hatua kubwa kwenye maisha. Haleluya. Kwa hiyo hawezi kukubali mtu aende kwenye muda wa faragha, atasababisha hiki, atasababisha kile, atasababisha kile, ule muda unaondoka, ule muda haupatikani. Ama ukienda hapo unakuta kidogo tu huwezi kupata ule muda wa kukaa na ukamsikia Mungu anataka kusema nini na wewe. Kuna mtu anataka muda wa faragha na Yesu hapa. Kuna mtu anamwambia Yesu, mimi nataka kupanda mlimani na wewe, kama ulivyopanda na Petro na Yakobo na Yohana, nami nataka nikapande na wewe huko, ili nikakutane na wewe Mungu Yesu ambaye ni wa section B, nikapate maono ya maisha yangu, nikapate mwelekeo, maono, vision, nikajue vision, nikajue natakiwa niendeje, leo yangu ikoje. Haleluya. Maana kule kwenye muda wa kule kwenye faragha ndio huko ambako utaulizana naye maswali yale. Ni sehemu yako wewe na yeye, mazungumzo yenu ya siri. Haleluya. Ambayo ukikaa na watu huko huwezi ukaomba mengine waziwazi, lakini uko wewe na yeye unaweza kumwambia chochote. Amina. Kama ni biashara unaona hivi, kuna mtu hivi, kuna kile, unamwambia Yesu, lakini unajua hiki hapa. Sasa hiki kiko hivi, nifanyeje? Atakupa majibu. Hili linaendaje? Atakuza. Au yeye mwenyewe tu ukitulia atakwambia unajua unatakiwa kufanya 1 2 3. Hiki hapo sio sawa. Hicho hapo rekebisha. Leo ulikuwa unataka kwenda kusifanye hiki, fanya hiki hapa. Haleluya. Unataka maisha yenye mwongozo, maisha yenye matunda, maisha yenye matokeo. Nenda faragha na Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako nenda faragha na Yesu. Mwambie nenda faragha na Yesu. Na ukienda faragha na Yesu hakikisha una Biblia yako, una daftari, una kalamu, maana lazima aseme. Lazima ataongea kitu. Lazima atakwambia maelekezo. Lazima atakupa ujumbe. Lazima atasema, na yale anayosema kule faraghani yanatimia, yanakuwa. Amina. Yanatimia, yanakuwa. Hilo naweza nikalithibitisha kabisa. Yanatimia na yanakuwa. Kwa hiyo fanya hivyo uone. Nenda faragha na Yesu. Haleluya. Nenda faragha na Yesu. Haleluya. Kama ulikuwa umeacha kuomba alfajiri, anza tena. Anza tena. Nimesema huku kwetu hatuna milima, hatuna mapori, ila tuna muda wa alfajiri. Kama unaweza kuamka saa 8, amka saa 9, nenda faragha na Yesu. Huo ndio muda wako wewe. Amen. Utakapokwenda pale ukaongea naye, ukaanza kumsifu, ukaanza kuomba, ukaomba, na baada ya hapo ukakaa kimya, ukampa muda wewe kusema, utasikia mengi, utaona mengi, hata yale ambayo ulikuwa huyajui utayaona. Haleluya. Kwa sababu macho yako ya rohoni yatafunguliwa, utaona vitu kwa uwazi. Haleluya. Haleluya. Sema nenda faragha na Yesu. Mwambie mwenzako nenda faragha na Yesu. Maombi ya alfajiri. Na Yesu asubuhi, kila asubuhi alikuwa anaamka anaenda kuomba peke yake faragani.
Anaenda kuongea na baba yake. Wewe je, kama yeye alikuwa anaenda kuongea na babake kila siku, yeye ambaye alikuwa yuko busy, very busy. Haleluya. Ukiangalia ratiba zake za siku zilikuwa ni busy, yuko kwenye mikutano, yuko anaombea watu, yuko anafanya miujiza, yuko akifanya, akimaliza wale anaenda mlimani faragani kumshukuru baba yake. Anajitenga, anaenda kule kushukuru. Sisi je, hivi tukimalizaga huduma na ibada tunaendaga faragani kuomba? Kumwambia Mungu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, nimeweza kutumika vizuri, nimefanya huduma yangu sawa sawa. Mungu nakushukuru. Tunaendaga faragani. Ukitoka, ndio maana nasema mambo yanazongazonga mengi, mizongozongo ni mingi. Kwa hiyo unashangaa ule muda wa faragha na Yesu haupo. Haleluya. Lakini akimaliza huduma anaenda faragani mlimani kumshukuru Mungu wake. Asubuhi kukikucha, kabla hajaanza siku zake za shughuli zake za siku, yuko faragani na baba yake kwenda kumsikiliza. Wewe na mimi je, huo muda tunauhitaji hatuuhitaji? Tunauhitaji hatuuhitaji? Mwambie mwenzako komboa muda wako wa faragha na Yesu. Mwambie komboa muda wako wa faragha na Yesu. Jana asubuhi wakati hiyo alfajiri wakati tunapita na sasa nilikuwa nataka kutoka. Mimi kawaida nitaka kuvaa nguo sivai, lazima nimuulize leo navaa nini? Leo natokaje? Hadi jue kila kitu lazima uulize, leo nafanyaje? Vingine unafanya hataki. Haleluya. Vingine unaweza ukajiamulia mwenyewe kumbe hataki hivyo, lakini kwa sababu hatujazoea kumwambia kila kitu, kumuuliza, hatuna mazoea kuuliza, tumezoea kujiongoza kwa akili zetu. Ndio maana nasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa hivi vile unatoka, hivi vile unavaa nini? Sasa kama kawaida hanaga kelele, akapitisha sauti tu ale pshwa, akanionyesha cha kuvaa. Sasa kilivyopita vile pale kikapita shwa. Nikasema kaangalia sasa akili hizo zikaana, akasema okay. Sasa baada ya pale nikawa nimesahau. Hivi niliambiwa nini? Nikatoka kwa sababu akili yangu ilikuwa imeshapanga nguo nyingine, sio ile ambayo aliniambia yeye. Haleluya. Akili, sema akili. Kwa akili yangu ilikuwa ishafikiria kwingine, sio sasa yeye akatokea kwingine. Basi mimi nikawa ile la kwake kwa sababu linakuja pole pole, alafu la yani halina kelele. Kwa mimi nikawa nimesahau, nikawa ile akili yangu ikawa imechukua, nikavaa ile nyingine ilikuwa kwenye akili yangu. Nikaandaa vizuri kila kitu, nimeondoka. Sasa tunaondoka, nimeshaondoka kila kitu. Ile ni nimeingia kwenye gari nataka nikae. Ile zipu ya ile gauni ikafanya pa, ikachanika. Haleluya. Alafu zipu ngumu. Ikaacha. Ilivyoachia tu ile asubuhi, ile nguo nilikwambia uvae ni nguo gani? Haleluya. Ilibidi nirudi nikavua, nikatafuta ile nilikuwa nimeweka, sasa nitavaa hata kama haijapasiwa. Maelekezo ya maisha yanapatikana faragani. Haleluya. Yanapatikana wapi? Faragani. Maelezo yote, hata kama mengine ni maelezo mengine ya unaona kabisa sio ya maana. Sio ya maana. Kuna siku nilikuwa nimesahau kukata kucha. Asubuhi akaniambia katika kazi zako zote za leo hakikisha umekata hizo kucha. Hivi nicheke kwanza. Nikamwambia kwa hiyo Roho Mtakatifu wewe ni mzuri. Hadi kucha zangu nazikagua kwamba nimesahau kuzikata. Sema faragani. Sema faragani na Bwana. Unataka kusikia, unataka kupata maelekezo ya maisha, nenda faragani na Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye amezoea kwenda faragani na Bwana, huyo ni mtu hatari sana. Huyo ni mtu hatari sana. Na ukizoea zaidi, ukawa na muda wa kutosha zaidi, utakuwa hatari zaidi. Maana utaona vingi. Utaona vya kwako, na utaona vya wengine, na vingine, na vingine. Utaviona vyote vinavyokuhusu, utaviona. Unataka kuona? Nenda faragani na Bwana. Haleluya. Kuna mtu anatamani kwenda faragani na Yesu. Kuna mtu anatamani kwenda faragani na Yesu. Akayaone maisha yake yanaelekea, akakupe miongozo, atakupa miongozo mpaka utamfurahia Bwana. Kwa hiyo unapokwenda kule hakikisha una kalamu, una daftari ili uweze kufanya nini? Vile anavyokuambia vingine usije ukasahau. Maana linakuja kama kiwazo tutatoka shwa. Ukikipita shwa, una note kwenye daftari yako. Kitapita tena kingine shwa, una take note. Alafu baadaye utashangaa vile alivyokuwa anakuambia, sema ha, hiki ni wewe aliniambiaga siku fulani. Hiki niliambiwaga hivi. Faragani, sema faragani. Sema faragani.
Kama una mambo yamekufa, faragani ndio kuna nguvu ya ufufuo huko. Haleluya. Ukimwona Yesu alivyokuwa anakwenda kufufua yule binti, aliingia chumbani mwenyewe kule. Ukisoma kwenye Elia, yule Elia na binti Sarepta, yule mtoto alikufa. Baada ya yule mtoto kufa, yule mama akalia. Elia alifanya nini? Alimchukua yule mtoto akapanda naye juu gorofani mwenyewe, akaenda kumlilia Mungu kule. Yule mtoto akafufuka. Haleluya. Ukisoma Elisha, yule mama naye mtoto wake alikufa. Baada ya nini alifanya nini? Alimchukua akaenda naye faragani. Sema faragani. Kuna mambo yako unaona yanakufa, kuna mambo yako unaona yaendi. Ingia faragani na Bwana, yatafufuka, yatapata uzima, yataenda tena katika jina la Yesu. Amena. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kule ndio kwenye hayo mambo yote. Ama kuna muujiza mwingine ambaye Yesu aliufanya. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 pale, yule mtu alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa, Yesu akaenda naye faragani, ndio akaenda akamfanyia yule, akafanya ile, akachanganya changanya nini, akaweka, akampata, akapata muujiza. Unataka upate miujiza kwenye maisha, kuwa na muda faraga na Yesu. Haleluya. Kuna mtu anamwambia Yesu, kuanzia leo naanza kutafuta muda wa faraga na wewe. Huu muda wangu sasa hivi ni lazima niupate, yani hata iweje. Kama Yesu wewe ulikuwa unazunguka tena kwa miguu, unatembea miji yote, unafanya yote, lakini ulikuwa hukosi muda wa kwenda kuongea na Baba yako wa mbinguni. Kwani mimi nikose? Leo ninakwenda kukomboa muda wangu. Chochote ambacho kilikuwa kinasababisha nikose huu muda wa faragha na Yesu, leo ninakwenda kukikataa na kukisambaratisha kwenye maisha yangu, ili kuanzia sasa niwe napata muda wa faragha na Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari Mungu akupatie huo muda wa faragha, kumwambia Mungu ninaomba hiyo neema. Nahitaji kuwa na faragha na wewe. Ninahitaji kuwa na faragha na wewe. Haleluya. Amen. Amina. Sasa ni mambo yapi yanatufanya tusiwe na faragha na Yesu? Nini kinasababisha tukose faragha? Nini kinatusababisha tukose? Tusiweze kupata huo muda. Maana kila mtu ana masaa 24. Hamna mtu amepewa masaa zaidi ya 24, si ndio? Wewe una masaa 24, mimi na masaa 24, una masaa 24, una masaa 24, masaa 24, masaa 24. Kila mtu ana masaa 24. Haleluya. Sasa katika hayo masaa 24, kwani kuna mwingine anaweza akaupata huu muda wa faragha afu sisi wengine tunakosa? Kumbe kuna namna ambavyo huu muda unaibwa. Si ndio? Haleluya. Haleluya. Sasa huu muda wa faragha na faragha nimesema ni alfajiri, lakini hata mchana kama kwako mfano hakuna makelele, labda una watoto ni afu wameondoka, kumetulia, mchana nenda faragha na Yesu. Anytime ambapo unapata muda ambao unaona kuna utulivu, naweza nikakaa na Mungu wangu tukaongea tukayajenga, utumie huo muda vizuri. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa shetani kama nilivyosema hataki huu muda, kwa sababu huu muda una mafunuo mengi, una maongozo, una siri nyingi za Mungu zitafunuka kwenye maisha yako, na maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Lazima yatakwenda kwenye level nyingine, kwa sababu kuna miujiza, kuna ufufuo humo ndani, kuna uponyaji humo ndani, lakini kuna pumziko. Kuna sehemu Yesu wanafunzi wake walikuwa wamechoka, akaona wamechoka, akawaambia twendeni faragani mkapumzike kidogo. Kwa hiyo kule kwenye faraga kuna pumziko, utapata pumziko kwenye faraga. Kwa hiyo shetani hawezi kukubali hayo mambo, anasababisha hapa na pale na pale. Na katika mambo ambayo yanafanya huu muda wa faraga ushindikane ni mitandao ya kijamii, sim touch. Matumizi mabaya ya simu. Ule muda ambao unaupata, ambao ungeweza ukautumia kufanya, hata kama sio kuomba, ukasema basi ngoja niende faraga na Bwana nikasome neno. Unakuta ule muda ndio wa kuchati, ndio wa kuzunguka huku, ndio wa kuangalia kile, ndio wa kuangalia kile. Muda umefanya nini? Umepotea. Na muda ukienda ukumbuke ufanye nini? Haurudi. Muda ukipotea umepotea, haurudi tena. Haleluya. Kumbe ningetumia huo muda ambao nimespendi kama 1 hour kuchati kwenye simu, nikasoma chapter 2 pale, mimi roho yangu imeshiba, si ndio? Na katika kusoma pale ningemsikia Mungu kwa namna moja au nyingine akisema na mimi jambo. Lakini tunafungwa fungwa na hiyo mambo ya mitandao ya kijamii. Mwambie mwenzako kuwa makini na simu yako. Mwambie kuwa makini na hiyo simu yako hiyo. Inakulostisha. Mwambie inakulostisha. Maana inakupotezea muda wako na Yesu, inakupotezea muda wako na Mungu.
Na kule alivyokuwa kuna mambo ukiangalia kingine kinakuja, unataka na ngoja nione na hichi hapa. Ngoja nione na hichi hapa. Ngoja nione na hichi. Dakika zimeenda, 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 muda umeisha. Haleluya. Lakini kitu kingine kinachosababisha tunashindwa kuwa na muda wa faragha na Yesu ni kutokuwa na ratiba ya siku. Hatuna ratiba. Mtu akiamka asubuhi hajui leo anafanya nini. Haleluya. Mambo yatajipanga kadiri muda unavyoenda. Yaani akiamka asubuhi hajui kwamba leo nikiamka natakiwa nitafanya hiki, nikimaliza hiki nitafanya hiki, nikimaliza hiki nitafanya hiki, nikimaliza hiki nitafanya hiki, nikimaliza hiki. Hakuna ratiba. Haleluya. Maisha yasiyo na ratiba, muda wa Yesu na wenyewe hauna ratiba humo ndani. Hayumo kwenye ratiba kama ambavyo hauna ratiba. Kwa hiyo ili uweze kupata muda wa faragha na Yesu, tengeneza ratiba yako ya siku. Haleluya. Unajua kwamba nikiamka nina utaratibu wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na unapoamka asubuhi, hiyo ratiba kama umeiandaa na umeingia faragha na Yesu ya alfajiri, kama kuna cha kurekebisha atakirekebisha, kama kuna cha kuongeza atakiongeza, kama kuna cha kuondoa ataondoa. Ratiba yako ya siku unakuta imejipanga sawa sawa na Mungu alivyotaka. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu kingine ambacho kinaondoa faragha, kinakula muda wetu wa faragha na Yesu ni marafiki. Sema marafiki. Sema marafiki. Unakuta mtu yani yeye maisha na marafiki ndio hivyo. Yani muda wake mwingi kwa siku, muda wake mwingi wa siku anatumia kupiga story. Na kuna wengine wanapenda kidogo, ngoja niende kwa fulani nikaongeongee kidogo. Ngoja niende pale nikaongeongee kidogo. Ndio maana Mungu anasema usikae barazani pa wenye mizaa, usikae kuongea mambo maneno yasiyo na maana. Haleluya. Haleluya. Unaenda kama unaenda sehemu una biashara moja, nenda bwana, mimi nimekuja na shida moja mbili tatu, maliza, okoa muda. Mwambie mwenzako okoa muda. Mwambie okoa muda. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema kwenye ofisi yake hajaweka viti vya wageni. Hakuna kiti cha wageni. Hakipo. Usije ukaja ofisini unakuja unataka kufanyia afu ukae uanze story. Unapoteza muda. Huyo mtumishi sasa ofisi kwangu, ofisi zote ametoa viti vya wageni. Ukienda pale simama, una shida gani? 1 2 3. Okay, nikusaidie nini? 1 2 3. Okay, 1 2. Haya bwana, asante. Mwingine? Haleluya. Lakini sisi je? Ukija kwanza lazima nipige na story kama dakika 20 hivi. Muda huo. Mwambie mwenzako muda huo. Ukiondoka urudi. Haleluya. Lakini pia kitu kingine, kutokuwa na vipaumbele. Hatuna vipaumbele kwamba kipi kianze, kipi kifate, kipi kifate, kipi kifate. Hatuna vipaumbele. Ni lazima tutengeneze vipaumbele kwenye maisha. Haleluya. Uwe na vipaumbele kwamba hiki kinaanza, manake hiki kipi ni cha muhimu. Kama kwamba muda wangu na Yesu ni wa muhimu, nitaupa kipaumbele. Haleluya. Nitasema hapa hata iweje, hata nilale nimechoka, hata nilale nimechelewa, ni lazima nipate muda na faragha na Yesu. Yaani ni lazima. Kati ya vitu ambavyo ni vya kipaumbele kwenye maisha yangu ni muda wangu na Yesu. Huo hata ije mvua ije jua, ni lazima niupate. Kipaumbele. Sema vipaumbele. Sema vipaumbele. Lakini pia kama nilivyosema, hatuna ratiba, hatuna vipaumbele, hatuna malengo. Hakuna malengo ambayo umepanga kuyaachieve. Yaani tunaishi hatujajiwekea kwamba lazima baada ya mwisho wa mwezi huu nataka niwe nimefanya kitu hiki hapa. Ama wiki hii ni lazima ni achieve 1 2 3. Hatuna malengo. Hatuna mwelekeo wa maisha. Haleluya. Linalokuja ndilo hilo hilo. Sasa kama hauna mwelekeo wa maisha, huwezi kuwa huyo mtu. Hata huo muda wa faragha na Yesu sio lengo lako. Hauna malengo nao yani. Lakini kama una malengo, unajua kama nataka kuachieve, kama ni biashara nataka nifanye 1 2 3, na najua kabisa mimi kama mwana wa Mungu kufanikiwa kwenye biashara yangu ni Yesu. Ni lazima nitatafuta kwa nguvu zangu zote kupata muda na yeye ili anifanikishe kuweza kutimiza malengo yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama hatuna malengo, anza kuweka malengo. Lazima kuwe na malengo, lazima una vision, unaelekea wapi? Hii wiki unaelekea wapi? Huu mwaka una malengo yapi? Biashara yako ina malengo yapi? Huduma yako una malengo yapi? Kuishi kwa malengo, unajua, na sisi tunajua malengo yetu kutimiza, anayetusaidia kutimiza ni Yesu peke yake. Ni Yesu tu. Sasa anayetusaidia kutimiza malengo hatuna muda naye. Hayo malengo yatatimia.
Yakitimia, yanatimia kwa kiwango kidogo sana, sio kile ambacho kilipaswa kutimia. Tunataka malengo yetu yatimie kwa viwango vya juu, tuwe na muda wa faragha na Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwenda kuwa na muda wa faragha na Yesu? Lakini kingine, watu hawapumziki. Kupumzika, hata kutokupumzika kuna kupotezea muda. Ule muda ambao unasema, unakuta unasema ngoja nimalize na hichi, ndio kutokuwa na ratiba, ngoja nimalize na hichi, na hiki bado, na kile bado. Mwisho wa siku unakuta umechelewa, umechoka, Ukisema ni ule muda wa kuamka unapitiliza usingizi. Haleluya. Haleluya. Unataka kuwa na muda wa faragha na Yesu alfajiri, umelala saa 8, wewe saa 11 unaamkaje? Saa 10 unaamkaje? Kama tangu asubuhi huko na mishemishe alafu umelala saa 8. Hivi saa 10 inawezekana kuamka kweli? Yaani ni kwa mbinde. Na ukiamka hapo unakuwa huko yani umelewalewa. Lakini kama unataka muda wa alfajiri ulio na afya, lala hata saa 6. Unajua nikilala masaa yangu haya matatu si haba. Nikiamka saa 10 niko fresh. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Kuna mtu anataka muda wa faragha na Yesu hapa aone mambo. Ingia humo, yani ukiingia humo tuje kuambiana hapa. Mimi nimeamua kukomboa wakati wangu wa faragha na Yesu. Alafu tuambiane, je, kuna ulichokipata au hujakipata? Tuje kupeana hapa. Haleluya. La mwisho, uwe na uwezo wa kusema hapana. Hatuna uwezo wa kusema hapana. Amina. Hatuna uwezo wa kusema hapana. Kuna watu kila akisikia kuna nini huku yumo. Nini kule. Twende huku haya, twende kule haya, twende kule haya, twende huku haya, twende huku haya. Kuna hiki haya, kuna kile haya. Kusema nikisema hapana atanionaje? Nikisema hapana atanionaje? Hayo mambo, lakini atakuonaje? Lakini ameshakula muda wako. Yale malengo yako hayawezi kutimia. Ule muda wako na Yesu haupo. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama kitu hakiendi, hakiko kwenye mistari yako, sema hapana kwa hicho. Huwa na ujasiri wa kusema hapana. Haleluya. Na sasa twende sehemu fulani, hapana. Ratiba yangu sasa hivi nilionayo inaniambia 1 2 3. Kama una ratiba. Kwa hiyo nafikiri hiyo sitaweza kwenda na wewe huko. Kama sio cha msingi, kama hakina umuhimu. Tunaelewana? Tunaelewana wana wa Mungu? Uko tayari kupata muda na Yesu? Lazima uwe na ujasiri wa kusema no kwenye mambo mengine ambayo sio ya msingi. Mtu anakuambia sasa nakuja kwako. Nakuja kwako nataka tuje kuongea na unakuja kuongea nini? Haleluya. Unakuja kuongea nini? Sijui nini nini na kuna story fulani nataka kuja kukupatia, nataka kuja kuna story hivi nataka je nikupe. Story ya nini? Haleluya. Lazima uwe serious na maisha yako. Kama uko serious, hakuna mtu atakuwa serious na maisha yako. Hakuna mtu atasimama akusaidie. Ni wewe mwenyewe utakaojisaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ni unaona story yenyewe ukisikia hakuna swala la msingi la kumfanya yeye aje kupiga story kwangu, naambia aisee samahani. Na ratiba nyingine ambayo natakiwa niisimamie sasa. Kuna mtu anaweza kupata ujasiri wa kusema namna hiyo kuokoa muda wake? Uko tayari kusimamia muda wako? Uko tayari kulinda muda wako? Uko tayari kutetea muda wako? Uko tayari kukomboa muda wako ili upate muda wa faragha na Yesu? Haleluya. Mwambie mwenzako komboa muda wako wa faragha na Yesu. Mwambie komboa huo muda. Mwambie komboa muda. Kuna mambo mengi yanakupita. Kuna mambo mengi ungekuwa umeshayaona. Kuna mambo mengi ungekuwa umeshayafanya, umeshaambiwa, lakini yakipita, la leo likipita limepita, si ndio? Kama alikuwa anakusubiri leo faragani haukutokea, yale ya leo atakwambia kesho. Si alikuwa anatakiwa afanyike leo, si amepita? Tuko pamoja? Sasa ni mambo yako mangapi mazuri ambayo yameshapita, ambayo ungeyapata, ambayo yangebadilisha maisha yako, lakini kwa sababu haukupata ule muda, yamepita. Sasa tuweke lengo kwamba kuanzia leo hatutakubali tena mambo yatupite. Amina. Amen. Kuna mtu anamwambia Mungu, kwa kweli kuanzia leo mimi sitakubali kupitwa. Yale ambayo umekusudia mimi kwa ajili ya kwangu siku ya siku husika, tutakutana faragani, uniambie. Tutakutana wapi? Tutakutana wapi? Tutakutana wapi? Uko tayari kupanda mlimani na Yesu? Uko tayari kupanda mlimani na Yesu? Uko tayari kupanda mlimani na Yesu?
Manake ni wewe mwenyewe, yeye hakulazimishi wala yeye anachofanya ni kwamba anakusubiri. Atakwambia labda tupande mlimani. Kuna wakati mwingine anakwambia nenda kaombe. Si ndio? Unakuta huko huko anakwambia hebu nenda, labda nenda chumbani, nenda sehemu fulani ukaombe. Kuna mtu ameshakutana na hicho kitu? Manake wakati huo anataka faragha na wewe. Kuna mambo anataka akwambie, kuna mambo anataka akuonyeshe. Lakini mwingine anakuambia, anasema ngoja nimalizie hii kazi kwanza, alafu nitaenda. Kumbe ule muda aliokuwa anataka kukuambia ndio huo huo ambao unataka umalizie kazi. Ukienda lile limeshapita. Haleluya. Uko tayari kukomboa muda wako wa faragha na Yesu? Huo ambao umekuwa ukipotezwa kwa hili na lile, unakuta linakuja hiki kinakuja hili, mambo yanamechanganywa hapo katikati, unakuja hiki unakupotezea muda, mwisho wake unakosa muda na Yesu. Yesu anataka kuwa na faragha na kila mtu. Yesu anataka kuwa na faragha na maisha yetu. Haleluya. Ana mambo mengi anataka atuambie. Ana mipango mengi anataka atuambie. Ukumbuke kwamba wewe uko kwenye mpango wake na huo mpango lazima utimize. Sasa anautimizaje kama akupi maelekezo? Na maelekezo atakupa wapi? Tuko pamoja? Maelekezo atakupa wakati mko wawili, umekaa, umeenda, umeongea naye, akupe maelekezo. Hii project yangu ya maisha, hii ndoto yangu naifikiaje? Haya maisha yangu yanaendaje? Hii vision, haya malengo nilionayo yanaelekeaje? Akupe miongozo ambayo itakusaidia kufika kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Amina. Mpigie Yesu makofi na vigelegele kama umeelewa hilo na kwamba uko tayari kuingia kwenye faragha na Yesu. Utaenda, utajipangia ratiba kwamba kila siku, kwa mfano ni asubuhi, tulifundishwa maombi ya alfajiri, utaamka alfajiri na mapema, unaweka lengo, yani lazima niamke. Unaambiwa matajiri wote hawa, someni vitabu vya hawa watu. Hawa watu mnaona ni matajiri wote wakubwa wakubwa hawa. Wote hawa. Nenda kasearch ratiba zao za siku zikoje. Wale ni watu wanaishi kwa ratiba. Wanaishi kwa ratiba. Search ratiba zao za asubuhi zikoje. Za asubuhi. Wengi kuanzia saa 8 saa 9 wako macho. Wengi kuanzia saa 8 saa 9 wako macho. Wako macho. Maana wakati ule ndio kuna mambo mengi yanaendelea. Utaona picha nyingi, utaona vitu vingi vinapita. Wako macho. Watafanya mambo yao mpaka asubuhi, mpaka saa ngapi, wasome, uangalie. Wengine ikifika saa 3 ndio utakuta mtu ameshamaliza mambo yake ya ratiba zake za msingi, saa 3 hivi ndio anaenda kupumzika tena 1 hour 2 hours, anaendelea biashara zake zingine huko. Haleluya. Lakini ule muda wa alfajiri hawaukosi. Hawaukosi. Sasa hao wengine ni watu wa mataifa ambao hata hawajui habari za Yesu. Ila wanajua alfajiri kuna namna akili inavyofanya kazi. Wanasema yale masaa jinsi ambavyo kuna sababu tutakuja kuwafundisha jinsi ambavyo yale masaa yalivyogawanyika yale. Kuna hayo masaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ni masaa ya maono. Ni masaa ya maono. Ni masaa ambayo Mungu yani kuna maono mengi utapata pale. Akili itafanya, yani utasikia kitu kwa shwa, hiki kingine shwa, hii imekuja shwa, utapata. Fanya mazoezi uone katika jina la Yesu. Amen. Fanya mazoezi uone, alafu utaona mambo yako yakibadilika kwa sababu yatapata mwelekeo na utapata siri ambazo usingekaa uzipate kama una tabia ya kulala mpaka saa 1 mpaka saa 12, ule muda wa alfajiri au uchukulie serious. Kwa hiyo hili somo, hili neno Roho Mtakatifu amelileta kwetu kutukumbusha, kutuhamasisha, kutuambia kwamba jamani, muda wako ninauhitaji, muda na wewe, nina mengi ya kusema na wewe. Kuna mtu amelipokea hilo neno? Kuna mtu amelipokea hilo neno? Kuna mtu limetumwa kwake? Kuna mtu limetumwa kwake? Anasema hili ni la kwangu na nitalifanyia kazi tena kwa bidii kabisa, na nitayaona matunda yake, na nitamwona Mungu akifanya mambo kwa namna ya tofauti, kama ambavyo hapa kina Petro ilitokea, wakapata maono, wakatokea, wakasikia sauti ya Mungu waziwazi. Utasikia sauti ya Mungu waziwazi. Roho Mtakatifu atajidhihirisha waziwazi, atasema na wewe, atakusaidia, atakuongoza kabisa, na mambo yote yatakuwa ni mazuri kama tutakuwa na muda wa faragha na Yesu katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Yesu anatupenda. Na hii Tumeambiwa tutapewa akili katika mambo yote. Hii ni akili nyingine imekuja. Amina. Hii ni akili katika hiyo muda wa faragha, ni akili hiyo uelewe, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi. Tunahitaji faragha na Yesu. Tuweze kuelewa mambo vizuri, tunahitaji faragha na Yesu. Tuweze kupata maarifa, tunahitaji faragha na Yesu. Tuweze kupanga mambo yetu vizuri, tunahitaji faragha ya Yesu. Akili. Tumepata akili siku ya leo. Kuna mtu amepata akili katika hilo eneo? Kwenye ile eneo umepata akili. Tukaitumia hii akili vizuri na tutamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame.